Mambo vipi? Natumai mahali popote pale ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Hapa ni Mr. Kuni YouTube, kwani kama hauja subscribe basi unakosa mengi. Kwa mfano, kama sai video hii nataka kuzungumzia ama nataka kukuelezea styles ambazo unafaa kumpiga kuni nayo ama nazo mademu wanono. Unfortunately, kama wewe ni msee ambaye uko na mwili mkubwa, uko na kitambi, basi kuna zile styles ambazo zitakuwa challenge kwako. Bila kukuwastia time, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell mazee. Kama uko na swali andika hapo kwa comment section. Na tunaingia ndani directly kwa ile style ambayo hautakuwa umeelewa. Tafadhali nitakusihi uweze kuandika hapo kwa comment section, nitaweza kukuelezea kwa undani. Style number 1, doggy style. Mademu wanono wanapenda doggy style, hata wembamba, lakini wanono wanapenda hii style tena sana, na sijui ni kwa nini. Number 2, mbuzi kagoma kuenda. Najua doggy style na mbuzi kagoma kuenda ziko almost the same, lakini sasa mbuzi kagoma kuenda ni ile ambayo inakaa doggy, lakini nayo dem anaweka kifua kwa bed. Unapata dem anaekelea pillow pale katikati ya kifua chake na tumbo, alafu anaiekelea kifua vizuri, huku anakuwa amekuinulia, alafu ana spread miguu, amepiga magoti lakini ana spread miguu kidogo. Hapo una feel kitu imeingia ndani ndani kabisa, ile yenye ukipump ndani unasikia kuna kitu kana kugusa, kana kuvuta, kana ai, tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Number 3, frog style. Frog style naye ni ile yenye dem karibu anafikisha tumbo yake kwa bed. Ile mbuzi kagoma kuenda ni kifua, hii karibu anafikisha tumbo karibu na bed, ama karibu anagusisha kwa bed, alafu huku nyuma unapata kitu inaingia ndani, ni ile yenye unadinya ukiinua hivi juu, unatoka chini unainuka nayo juu, unatoka chini unainuka nayo juu, na unaikutia inaingia ndani kabisa. Lakini sasa hii inakuwa imetighten ile nono, inakuwa iko sweet tu sana. Number 4, missionary. Hata wembamba wanapenda missionary. Wacha niseme wanawake wengi wanapenda missionary, wengi huwa wanapenda kuanza na missionary. Hata wanaume wengi wanapenda, kuna wale wanaume wanajua tu missionary style. Number 4, desk. Desk ni ile ambayo kama ile meza ya ofisi. Hiyo office desk, dem anakalia pale, ana spread miguu ama anakanyaga pale kwa kiti, wewe unakuja unasimama hapo katikati, mguu wake uko huku, mguu wake uko huku kwingine, unasimama hapa katikati, alafu anakanyaga mguu wake kwa kiti huku na ingine kwa kiti huku, sasa unakuwa uko hapo katikati. Hiyo style huwa inabana na inaweka pressure pale kwa ile kuma. Ay, unasikia kitu iko tu tight, alafu akuwa wet, ish, juicy. Hapo nayo unajua unamhold vizuri, unagusa zile nyonyo ukinyonya vizuri. Ai, utamu nao. Acha tuendelee. Number 4, mtoto wa sofa. Pale kwa mtoto wa sofa anaketi, alafu ana slide mbele kidogo, ana spread mguu kwa handrest huku, kwa handrest huku, alafu sasa unabaki kwa hapa katikati, unafanya ni kama unafanya press up, lakini naye ni kuniko ndani. Na pia hii design pia unaweza ukanyonya ile nyonyo. Ish! Manze hizi style ni zile tamu. Alafu number 5, edge ya bed. Edge ya bed, hapo unamwekea pillow hapo kwa bed, Ndio kama ile mbao iko isimfinye, lakini kama bedi ya wenye huko mattress iko juu kushinda ile mbao ama haina ile mbao pale kwa edge, inakuwa iko fiti sana. Sasa pale kwa edge ya bed ana spread miguu, alafu unabaki umesimama hapa chini. Ish, ish. Kitu inazama ndani ndani, unasikilia kitu kwa utosi. Hey, wacha tuendelee. Number 6, doggy style katikati ya bed. Number 7, kuride. Kuride, I'm telling you. Alafu anakuride pale katikati ya bed, ama anakuride akiwa amekuweka pale karibu na mwisho wa bed, hapo kwa kichwa cha bed pale. Alafu number 8, kumlamba na kumdinya kwa ulimi. Ish. Number 9, push up style. Number 10, mguu mmoja kwa bega. Unachukua mguu wake unaekelea hapa kwa bega, alafu unaingiza kitu ndani. Mguu mwingine unabaki huku chini. Alafu unajua wakati unamuinua hivyo, hii mguu unaenda nayo hivi, sasa anabaki ni kama amelala kwa ubavu. Hey, hey, hey. Inafanya ni kama mnafanya scissors style ama junction style. Number 12 oh, number 11. Kuna style ingine inafanyanga mademu wanono wanachizi. Cowgirl. Sasa amekupatia mgongo, alafu anaikalia, alafu anaanza kuiride. Unajua wakati anairide ukimgusa yale makalio ina drive crazy. Ana feel poor. Alafu mademu wanono wanapenda wanaume ambao wanachapa masafa, kwa vile huwa wanafurahia sana. Ukimdinya anamwaga, ukimdinya anamwaga, ukimdinya anamwaga. Wanakuwa wako na joto la juu tu tena sana, kwa vile wanasikia raha wakati wanapigana kuni. Mademu wanono wanapenda kudinyana, wanapenda kupigwa kuni poa. Usikuwe uko na demu nono alafu haumpigi kuni vile ambavyo inafaa. Wewe jua kuwa unagongewa. Unagongewa. Alafu sasa kuna hii yenye dem ni mnono, mwanaume ni mnono. Hii nayo huwa inakuwa challenge because unapata msee wakienda missionary ngumu, dogi inakuwa iko at least, lakini still kile kitambi na haya makalio haiendanishi. Sasa sijui ni staili gani ambayo inaweza ikafanya huyu mwanaume akafurahisha huyu mwanamke, juu the bigger kitambi is, the smaller the size of the kuni. Ndio maana huwa tunasema dawa ya balloon ni sindani. So mwanamke mnono ataendanisha vizuri sana na mwanaume mwembamba, na mwanaume mnono ataendanisha na dem petite, na mwanaume petite anaendanisha na mademu yeyote, demu mwembamba, demu mnono, demu awe ni wanaendanisha. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini?